Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru yeye Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa dua hii inshallah. Dua hii inafungua milango ya riziki, inafungua milango ya khairi, inafungua milango ya baraka insha Allah. Dua hii nenda kaisome katika sijda yako ya mwisho katika salatu dhuha. Salatu dhuha ina rakaa nane, tunajua sote. Nafikiri nilitoa video nyuma huko namna ya kuswali salatu dhuha, nishafundisha hilo. Sasa dua hii katika sijda yako ya mwisho ya salatu dhuha, yani ile sijda kabla ya kukaa tahiyatu ya mwisho, tuko pamoja? Upo pale kwenye sijda, ukishasema subhana rabbiyal a'la mara tatu mara tatu, soma dua hii kwenye sijda yako pale. Dua inasema hivi: Rabbana zidna ilman warzuqna fahaman wayassir li fi rizq. Narudia tena, dua hii isome katika sijda yako ya mwisho kabla kukaa tahiyatu katika salatu dhuha. Dua inasema hivi: Rabbana zidna ilman warzuqna fahaman wayassir li fi rizq. Kisha ukishasoma dua hiyo, soma jina la Allah hili mara 41 pale pale kwenye sijda, ya Basitwi, ya Basitwi, ya Basitwi mara 41. Kisha utakaa tahiyatu, utasoma tahiyatu yako, utatoa salamu kama kawaida. Ukifanya hivyo tu, we mwachie Allah tena mambo yako yote yataenda vizuri inshallah. Narudia tena, dua hii utaisoma katika sijida yako ya mwisho katika salatu dhuha. Sawa. Ukishamaliza kusema subhana rabbiyal a'la mara tatu, ndipo utasoma dua hii rabbana zidna ilman warzuqna fahman wayassir li fi rizqi. Kisha ya Basiti, ya Basiti, ya Basiti mara 41. Ile dua utasoma mara moja na jina la Allah ya Basiti utalisoma mara 41. Kisha mambo yako yote mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakufungulia mambo na mambo yataenda vizuri. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.